Wacha
Yaani naipenda Yanga kushinda demu wangu yani. Hivi unavyoniona yani.
unaonekana una furaha iliyoje leo. Tumefika hapa katika tawi la Amani Mlingotini, katika tawi la Simba, lakini kumbuka tawi hili limegawika sehemu mbili. Tawi hili lina pande mbili, kuna tawi la klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna upinzani mkubwa katika tawi hili, lakini pia leo wana Yanga wana furaha kubwa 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 kubwa, wamedhihirisha leo kwa ushindi waliopata dhidi ya Dodoma Jiji kwa bao 4-2. Na hapa leo tumepata kuongea na wadau wengi. Mambo vipi bwana?
Bwana, mambo freshi kabisa, mambo hali si shwari kwa upande wa mashabiki zetu, upande wa pili Simba Sport Club. Lakini kwanza kwa awali ya yote, kwa majina kwanza jitambulishe, wanapenda kuniita Rashid ama Ustaz Doto ama Baba Abubakari. The way kwamba leo unaona heka heka hii, unaona wazee wazima wametulia na wapinzani wengineo, tukishuhudia kwamba klabu yangu ama klabu yetu ya Dar es Salaam Yanga African ikitangaza ubingwa mbele ya Dodoma Jiji. Imetangaza ubingwa mbele ya Dodoma Jiji, ni kitu ambacho wapinzani hawakutarajia. Lakini kwa utamu wa Yanga inadhihirisha kwamba kwanza kabisa watakiwa wafahamu Yanga hamna mfungaji mmoja. Akili yao imefocus kwa Mayele. Yanga tuna wafungaji zaidi ya Mayele, zaidi ya Azizi, zaidi ya Mudathiri. Profesa kaonyesha uprofesa wake ndani ya dimba la Azam Kirumba. Nafahamu eh? Kilichotokea kwa upande wa Dodoma, wameshindwa kuielewa Yanga kiundani undani. Yaani wamekuja na matokeo mfukoni kwa kufuata ngebengebe za majirani tuwazuia kina Fei. Fei wamemsahau. Sasa hivi tumesahau kina Fei. Wametumzuia kina Mayele, tumzuia kina Ziziki, lakini kilichotokea hawakuamini macho yao. Ni furaha iliyoje kwa kila mshabiki wa Yanga, amefurahi kupita maelezo sana tena sana. Na kikubwa ni katika upande wa Yanga ni professional yao, confidence yao, ukubwa wao umedhihirisha, utaratibu wao uchezaji, wamepiga pasi za kutosha, miliki wamemiliki vikubwa, yani ball position, kila kitu wamechukua wao, wametawala. Umeona dakika za mwisho ukimwangalia Mudathiri haya bao ambao amelifunga ni juhudi zake binafsi na zao zake kwa kuwachanganya mabeki wawili watatu wakakunjuka mkwaju moja kwa moja dimbani, ili ndo tumewanyong'onyeza. Umeona? Kwa hiyo alhamdulillah, tunachoshukuru kwamba tunasubiri mwendelezo wetu tunapokutana na wenzetu Muro, shirikisho, tuna uhakika kwamba niwaambie majirani kitu kimoja, makombe matatu Yanga inabeba. Moja Azam Federation.
Bwana we,
Yes, makombe matatu Yanga inabeba. Yaani wakae watu wafahamu. Makombe mimi siogopi, dhahiri shahiri, yani wananijua makombe matatu.
uogopi kusema hivyo? Wapo wenyewe hapa.
Wapo wanasikia.
Matawi yamegawika sehemu mbili haya.
Hiyo hii kawaida yao, hata wale waganga wa tiba za jadi ndio bendera zao hizo.
Eh bwana.
Unaona? Si kwanza tunachukua Azam Federation Cup. Alafu tunachukua NBC Cup. Ikisha tunachukua shirikisho. Sasa nikwambie ratiba zetu tulizozipanga. Tukichukua shirikisho la mwisho moja kwa moja kwa mama Ikuru Magogoni apige nalo picha. Tukitoka pale tulipeleka Dodoma wanapiga nalo picha. Tukitoka hapo tunampelekea mjomba Hussein huku anapiga nalo picha. Tukimaliza tunawapelekea Msimbazi jirani zetu watu watosi wapige nalo picha. Yaani wafahamu. Afu kitu kimoja, mimi sio Simba sio Yanga. Hilo niliweke wazi. Ila ukiweka Simba na ndazi, blaza mimi nachagua ndazi.
Kwa Simba na ndazi unachukua ndazi.
Mimi nachagua ndazi. Alhamdulillah, kila laheri.
Naitwa Ali Abdalla Mohamed. Unaweza ukaniita Babli. Mzee wa location zero.
Babli. Mshabiki wa Yanga.
Damu damu yani.
Yaani ukichinjwa unatoka rangi ya kijani au nyekundu.
Yaani ukinichinja mimi sio rangi nyekundu hapa mjomba. Yaani natoka rangi ya Yanga kabisa yani.
Na nembo ya Yanga.
Na nembo ya Yanga kama unavyoiona. Yaani naipenda Yanga kushinda demu wangu yani.
Wacha
Hivi unavyoniona yani.
unaonekana una furaha iliyoje leo kwa ushindi mnono ambao umeupata dhidi ya Dodoma Jiji. Unalizungumziaje ile?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi huu na kwa kutangaza ubingwa. Maana tushatangaza ubingwa. Kwa hiyo mechi zinakuja tena kama mazoezi tu kwetu. Wenzetu watajitahidi kupambana, lakini si kama mazoezi tu sasa hivi.
Lakini mnahitaji kujipanga.
Kwa mwaka kwa ligi msimu unaokuja tena.
Kwa msimu huu tayari mshachukua moja kwa moja na hamna wasiwasi.
Sio hapa tu. Na shirikisho pia linakuja. Tushaanza la ligi kuu na shirikisho pia linakuja. Ila nawapa pole mashabiki, nawapa pole watani zangu, wajiandae msimu unaokuja. Si wakati tunasajili wachezaji wao wanasajili majina.
Wakati tunasajili wachezaji, wao wameenda kule wanasajili majina. Hatimaye ndio hicho. Walisema watachukua makombe yote. Hatimaye wamekosa Mapinduzi, wamekosa ligi kuu, wamekosa klabu bingwa. Kikombe kilichobakia labda kombe cha chai ndio kikombe wanaweza wakakipata kwao kwa sasa hivi.
Kwa Simba wanategemea kikombe cha chai.
Hicho ndio kikombe ambacho wanategemea kukipata kwa sasa hivi.
Bwana, asante sana.
Kwa mchezo wa leo, na ni furaha vile vile kuendeleza historia kuchukua ubingwa mara 29. Na hali kadhalika furaha yetu hii tunaianza Tanzania kwenda nayo South Africa katika mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho, na huko ndo tunakuelekeza nguvu zetu zote mrudiano na timu ya Marumo katika tarehe 17 siku ya Jumatano. Hali kadhalika maoni, timu yetu ni nzuri, hatuwezi kuingilia katika masuala ya usajili kwa sababu hayo ni yako katika chini ya benchi la ufundi pamoja na mwalimu mwenyewe na viongozi, lakini mapungufu alokuwepo natumai viongozi watafanyia kazi kwa msimu unaofuata. Na wapenzi wa Yanga, wanachama na Yanga, washabiki wa Yanga, mimi napenda watulie, tufurahie ambacho kile tulichokipata cha msimu huu, tuendeleze kukitunza na msimu unaofuata.
Vipi wewe?
Unaitwa nani?
Naitwa Abdulrazak Ahmad Ahmed kwa majina matatu au Atu Boy.
Nafikiri wewe utakuwa ni mshabiki wa Yanga ama Simba katika eneo hili.
Mimi sio mshabiki wa Simba wala wa Yanga. Nipo tu chanya.
Kwa hiyo upo kwa pande zote mbili, unashuhudia mtanange huu au upo tu kwa kuona watani wa jadi wanavyobishana hapa?
Nipo kwa mchezo huu kwenye pande zote mbili. Kwanza niwapongeze Yanga walichokifanya. Walistahili hii mechi washinde ili waweze kutangaza ubingwa mara 29. Ila wasisahau, wabidi wajitahidi kwenye mechi zingine zinazofuata na wajiangalie, waendelee kupambana na wana mechi karibuni ya kimataifa, wapambane ili waweze kufika mbali zaidi.
Unaambiaje wana washabiki wa Yanga kupitia mpambano huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji, ushindi ambao waliopata, wamekirihisha furaha yao juu ya ushindi huu, unaambiaje wana Yanga kama ushauri kwao?
Kwanza naambia wazidi kufurahi, kama walichotegemea ndo walichokipata. Kwa hiyo furaha iwe mbele zaidi yao, ila wasisahau kuna kesho. Ndio maana Simba mwaka huu imefanya vibaya, ila wakumbuke msimu unaisha huu. Msimu ujao kuna timu zitajipanga vizuri na wao wazidi kujipanga vizuri ili ushindani wa timu zote mbili uwepo.
Bwana, asante sana, shukran.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online